Kwenye kucreate nafasi wamecreate, ila kwenye kumalizia ndio mambo mengi ya kuwa sawa sawa.
Okay. Kwa jinsi Yanga alivyocheza hii leo, inabidi aende South Africa akiwa na tahadhari ya aina gani?
Mimi si mtaalamu sana wa mambo ya kufundisha mpira. Nisijitie ufundi ambao sina. Lakini kama watakwenda na mbinu ya kujilinda na kushambulia na kwenda na mbinu ile ya mtama, itawasaidia sana. Cha muhimu aenda katika tu mtama style. Yani wenyewe waendelee kujilinda, alafu wanafanya mashambulizi ya kushtukiza yanaweza akawasaidia.
Nashukuru sana.
Asante sana. Asanteni, asanteni jamani.
Nzuri sana.
Kipi ambacho mmewaeleza wachezaji baada ya goli hizi mbili za ushindi hapa nyumbani?
Tumeshagaona mechi mingi matokeo yanapinduliwa. Kuna watu washagapindua hata goli zinapita mbili. Sasa kitu kikubwa ni kubaki tuko focus na kujua kama huyu mchezo haujaisha hata kidogo, hata kidogo.
Nabi anajua kila mechi inahitaji kitu umeelewa?
Mchezo wa South Africa utakuwa mgumu, utakuwa mgumu sana, hicho tunakifahamu.
Na yeye
Tuna timu yenyewe haina kitu chochote cha kupoteza na pia inachezea nyumbani.
tofauti.
Na sisi tutaenda na tahadhari kubwa, lakini pia kutafuta kufunga mapema juu opponent na yeye umpatie doubt kwa vitu yenye anafanya, lakini sisi wote tunaamini kama tutakuwa mchezo mgumu sana, lakini tunaamini kama mentally tutakuwa tumejiandaa kwa hii.
So dakika 90 za kwanza zimeisha. 90.
Asante sana.